Don Ragi.
Ambaye alikuwa ananivunja moyo wa kwanza kabisa ni Tale huyo hapa.
Mm.
Kwanza alikuwa anipendi, alikuwa ananichukia na unalijua hilo kitu.
Nilimfuata huyo. Mpumbavu wako Kiarabu simsimii yule.
Ngoja hapo hapo kidogo tu. Mara kwanza Tale tunakuja set mara kwanza. Mimi na Tale tunafahamiana muda mrefu. Lakini kikao fulani cha muhimu tulikuwa tunakifanya mimi na Tale na Bwana Nasibu, nilienda na Salam. Salam hawamjui hapo vizuri.
Ehe.
Huyu akataka kuongea, huyu akasema hamwezi kuongea na AY, lazima tuwalipishe. Kwa ugomvi ulianzia hapo. Baada hapo Tale akawa mtaki kabisa sana.
Sasa sikiliza.
Ile kiukweli kweli kabisa.
Kabisa serious.
Nasema hivi, sasa yeye anazungumza kwa sababu gani?
Sasa huyu bwana nikakutana naye Shoppers. Tuko wawili tu. Mimi niko peke yangu.
Watatu.
Eh.
Ulikuwa watatu.
Niko peke yangu, hao wako gengeng yao wamekaa juu ya gari hivi wa Marekani wenyewe.
Swaga kwenye parking, sio swaga za Kimarekani zile kwenye parking.
Unajua zile? Mimi kawaida yangu mimi Mswahili.
Mm.
Huyo napita nikamkuta yule Mwarabu nikamwangalia.
Kwanza Shoppers bwana kutafuta nini Mswahili? Anyways, heo kamkuta sababu
Mimi Mswahili, watoto zangu wanaishi kizungu kabisa yani.
Alienda kununua chakula cha mbwa.
haihusiani na wewe hiyo eh.
Mimi Mswahili kwa kweli, watoto zangu ni wazungu typical.
Sawa kabisa.
Alhamdulillah.
Sasa ba nikamkuta huyu bwana tena na huyu bwana sikumsalimia vizuri AY kwa sababu tu yuko na yule mtoto wa Kiarabu, namuita mtoto wa Kiarabu yule.
Mm.
Mtoto.
Anaifanya anajua sana yule. Nikaenda kukutana na bwana Simba. Sisi ndo Waswahili tumekutana tukakupiga jungu na tukakuteta paka ukazimia.
Mm. Mm.
Mtoto AY ana fala yake mmoja wa Kiarabu anajifanya anajua sana mbwa yule.
Mm.
Unaelewa?
Eh.
Ataona tu.
Mm.
Sasa sisi tukishasemana ataona, tunakutafuta unajaa wapi? Mbaya zaidi tukajaa sisi. Akanipigia.
Mlijia wapi?
Anataka kolabo. Akaongea Simba kaongea bwana Ruge.
Mm.
Anataka kolabo.
Mm.
Ruge kamleta salamu pa. Aya.
Salamu akaingia kwenye scene.
Mm.
Kila sehemu.
Mm.
Yule fala ndo yuko mbele. Lakini mimi sasa hivi naenda kwa mganga mara moja. Niko sisi tunafanya mziki na visomo kama endazimu kwa sababu hatuamini tunakwenda wapi.
Mm.
Tukikutana naye atakaa tule Mwarabu. Mwarabu mlevi, yani hana hata habari hata yeye kwanza kinadunda.
Pia ukipiga kisomo kinadunda.
Sasa nikwambie sasa, siku ya kwanza tunaondoka naye huyu bwana Nigeria, siku ya kwanza hatumuamini.
Mm. Mm.